Amefanya ni sababu ya Mungu wewe kuwepo. What you should enjoy ni ule uhai, kwamba it does not matter, lakini kinachofuata yule aliyekuzaa, what's next?
Yeah.
Kwa hiyo je, uko tayari ku lose whatever the shame au respect yako ili uonyeshe kwamba ndo nimeshashindwa? Lakini what people don't know ni kwamba unapofanya vile ni kwamba unawaaminisha watu wengine kwamba babako ameshindwa kukulea. Babako akishindwa kukulea, maana yake babu yako ameshindwa kumlea babako, kutokana na vitendo ambavyo wewe unavifanya mbele za watu leo ndio vinaipa hiyo picha.
Babako. Chain hiyo unaidhalilisha hiyo.
Sasa isn't that the curse? Hiyo ni laana, sio baraka. Sisi zamani tulikuwa tunasema mtu anaweza kwambia wewe twende tukavute bangi, na ukiangalia baba hayupo, mama hayupo, na una uwezo wa kwenda, lakini unasema hivi baba akijua, ikitokea kwa bahati mbaya tu mama akasikia na you know the point, eh?
Na hata hawapo, yani mwenyewe unaifeel hiyo.
Kwamba role models wetu sisi zamani walikuwa ni baba zetu. Role models wa watoto wengi sasa hivi ni watu ambao wame prosper through hard life. Mtu role model wake ni mtu kama Harmonize, kama Diamond, sio baba yake nomo. Na ukiangalia ni kwamba Harmonize ana pesa kuliko baba yake. Sasa baba yako wewe anakusisitiza wewe ukasome, alafu yeye analipa ada kwa installment. Harmonize yeye hajasoma, alafu mwanaye anaenda shule kwa wakati. Mtoto atakusikiliza yeye akasome na asiimbe.
Sema ujue, unajua hii hapa ni hatari Kimi ambayo ameizungumza hapa. Ni hatari kwa maana kwamba picha ambayo iko mbele ni ya watu ambao mifano yao sio mizuri, lakini wametusua. Sasa wewe baba unamwambia mwanangu soma, usije ukaishia kama fulani. Hawa fulani sasa hivi wana hela, wana maisha, na wewe hauna.
Na we baba, simu yako inaimba hizo nyimbo zao.
Kwa hiyo I say ni issue ambayo
Sio, umenielewa vizuri? Baba wewe simu yako inaimba hizo nyimbo zao.
Simu?
naimba wao.
Unaniambiaje mimi nisiende huko?
You know the point. Yaani kuna vitu kama hivyo. Unajua hata tunavyo, mimi naambiaga watu through experience, hata hawa kina Harmonize, kina Diamond, so watu wa kuwa blame kwa hayo mambo yanayotokea, kwa sababu whatever they are doing was good, it was their passion from the beginning.
Yeah.
Lakini watu walishaanza kuwavunja mioyo, hawakuwapokea wakiwa wanajitafuta. Kwa hiyo waliamua kujitafuta katika harakati zozote ili wasikate tamaa. Yaani kwamba imagine mtu kama Diamond kapitia harakati nyingi, lakini hakuacha kwamba nisikabe, nisiue, nisifanyaje, wacha niimbe. Sasa nani kamfundisha mziki? Ni juu yake yeye, kutokana na sisi wastaarabu kumwona hawezi kutusua, mziki ni uhuni. Leo kafanikiwa, wote sisi ambao tumemwambia ni uhuni tunampigia makofi, chibu chibu. Maana yake ni nini? Ni kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba wewe,
Role model amekuwa.
Yeah.
mimi nisingekuwa Platnumz, wewe usingenitafuta kwa sababu ulinikataa mwanzo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo wale waliomwaminisha kwamba akafikia ndoto yake ndio marafiki zake. Sio, umenielewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo point ya wazazi hapa ni kwamba ni kitu kizuri kumsikiliza mtoto anataka nini, alafu ukamguide vizuri, ili kwamba kesho asiseme kwamba kwa sababu nimetusua ndio maana baba yangu ananishobokea.
Nimekufahamu. Yeah.
Umenielewa vizuri? Hii ndio tatizo ambalo tunalo saa hizi. Sio, umenielewa? Ndio maana mwisho wa siku watu wanatunyang'anya role model wetu kwa watoto wetu, kwa sababu leo hii Diamond akikaa akaelezea life yake, inspiration yake, mtoto wako lazima akubali for the hustle na nini na nini, lakini anajaribu kumuendeza kile kile ambacho wewe babako anakukataza usifanye.
Yeah, ni kweli. Tena kwa mkali kweli kweli.
Umenielewa sio? Lakini babako leo anasema kabisa, ah bwana, yani Diamond ana hela bwana. Alafu leo anakuambia wewe kasome puzi wewe.
Yeah.
Yeye unamsikia koridoni, haki ya Mungu wiki hii mimi nitahakikisha nalipa mwanangu aendelee kusoma.
Imekuwa yeah.
Alafu mbaya zaidi pia watu ambao wamesoma pia wakarudi kaka zetu, tunaona maisha yao jinsi ambavyo hustling ziko mtaani, kwamba sasa kama mbona amesoma mpaka huko sehemu ambayo ni ya juu, mbona bado yuko tu hapa? Alafu ambao hawakusoma tunaona pia waki roll.
Exactly.
So nadhani hiyo pia ni shida ambayo tuko nayo mtaani.
Yo. Exactly. So those are the things. Yani kwamba that's life na tulipofikia. Kwa hiyo kuna mahali ya kuchange na sehemu ya kuchange ndo hapo.
Okay.
Kwamba mwisho wa siku hebu tuwape watoto fursa, tuwasikilize, alafu tuwaguide kwenye proper way ili mwisho wa siku wasitukatae kwa sababu hatukuwepo kwenye zile harakati ambazo waliziamini alafu zikawafanikisha. Let's not do that.